Mambo vipi mtazamaji wa Big Talent TZ, karibu tena katika chaneli yako hii kuendelea kupata tricks mbalimbali zinazohusu masuala ya tech pamoja na kufahamu maelekezo ya website, YouTube pamoja na editing tofauti tofauti. Kwa siku ya leo nataka nikuelekeze jinsi ya kuhack WiFi ambayo ipo karibu na wewe au WiFi ya simu ya mkononi ambayo unaitaka kuichukua ili uendelee kuitumia na wewe katika simu yako pasipo na kulipia hiyo WiFi. Yes, kuna tricks tofauti tofauti ambazo nitakuelekeza kwa siku ya leo. Tricks ya kwanza ambayo nitakuelekeza ni ile ambayo umesha isearch hiyo WiFi na unataka kuibonyeza sasa uingie katika hiyo WiFi na ikakudai password. Sehemu ya password andika hivi free WiFi, kisha zitafunguka setting tofauti tofauti. Setting ambazo zitafunguka zitakuhitaji ujaze sehemu zilizokuwa wazi. Sehemu ya kwanza itaandikwa proxy, andika manual. Sehemu nyingine imeandikwa proxy port, andika 9090. Sehemu nyingine imeandikwa IP setting, andika static. Sehemu nyingine imeandikwa IP address, andika 193.182.186.1. Sehemu nyingine imeandikwa network prefix length, andika 31. Futa hiyo namba utakayokuta hapo. Sehemu nyingine imeandikwa DNS1, andika 9980. Na sehemu nyingine ni DNS2, andika 9980. Na hapo endapo unataka kuhack WiFi ya smartphone, yani simu janja, sehemu hiyo ya IP address ambayo nimekuandikia hapo huenda ikakataa kwa sababu ni configure address ambayo inaingiliana na simu nyingi. Sasa kama itakataa, utahitajika uende moja kwa moja katika setting ya simu hiyo ambayo unataka kuihaki, kisha nenda about phone, kisha nenda status, kisha nenda IP address, zichukue hizo IP address kisha ziandike sehemu hiyo ambayo utahitajika uandike IP address. Na ukimaliza hapo piga okay, itakubali na utaanza kutumia WiFi bure. Na njia ya pili ni ya kupata password za WiFi ambazo zipo jirani na wewe au Nearbly WiFi kwa kutumia applications. Application hizo, moja ya application inatambulika kama InstaBridge WiFi Hacking Application na nyingine ni WiFi Scan. Ukishaingia katika Play Store ya simu yako au App Store kwa simu za iOS, na nikukumbushe tu mtazamaji, kwa simu za iOS kama iPhone, app hii itasupport kama iOS yako ni kuanzia 15 na kuendelea na sio chini ya iOS 15. Baada ya app hii ya WiFi Scan kuingia katika simu, ifungue na hakikisha tu kwanza umewasha data kwenye hatua hizi za mwanzoni ili kuirun hii application kama ilivyo kwa application zingine. Katika option zake kuna sehemu imeandikwa show password. Baada ya kubonyeza sehemu hiyo ya show password itakuletea Nearbly WiFi, yani WiFi zote ambazo zipo karibu na wewe, ziwe za makampuni, taasisi au hata zile za watu binafsi, nikimaanisha za simu za mikononi. Tafuta WiFi ambayo utaitaka, chagua ile ambayo itakuwa ina minara iliyo strong ili utakapo connect basi isiwe ina load sana. Mbele ya hiyo WiFi pataandikwa neno show, bonyeza eneo hilo, na kama ilivyo kawaida au taratibu wa hizi application za bure, lazima zitakuwa zinakuletea matangazo. Kwa hiyo kuna matangazo kadhaa yatakuja baada ya kubonyeza sehemu hiyo ya show. Acha ya matangazo ya run, na baada ya matangazo hayo kumaliza, automatically utaletewa WiFi password ya hiyo WiFi ambayo umeitouch hapo. Unaweza sasa ukachagua njia gani ya kuichukua password hiyo, kwa ku screenshot hiyo simu yako au kwa kucopy. Kisha nenda moja kwa moja katika simu yako, washa sehemu ya WiFi search, nenda moja kwa moja katika ile WiFi ambayo umechukua password zake, ibonyeze sehemu ambayo imeandikwa andika password, andika hizo password ambazo umezichukua kutoka katika hiyo WiFi kutumia ile application, na automatically boom, itakuwa tayari imeandika successfully. Zima data yako, anza kutumia WiFi bure. Yes, ni maelekezo ambayo nimekupa mtazamaji wa Big Talent TZ jinsi gani unaweza ukatumia WiFi bure kwa njia hii ya kuhack na ukaendelea kuenjoy kutumia WiFi hizo kutoka katika sehemu mbalimbali ambazo zipo jirani na wewe, nikimaanisha Nearbly WiFi. Yes, endelea kuenjoy kutoka hapa Big Talent TZ, kuendelea kufuatilia tricks tofauti tofauti. Naitwa Salum, unaweza ukaniita Salu the Genius, unaweza ukaniita Salu.White kupenda. Subscribe kama ni mtembeleaji mpya, tukutane baadaye.